Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati Dar es Salaam Young Africans leo wakiwa wanashuka dimbani huko mkoani Shinyanga katika uwanja wa CCM Kambarage, pia wakiwa ni vinara katika nafasi ya kwanza na pointi 34 baada ya kucheza michezo 14. Inaelezwa kuwa nyota sita ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans watapigwa chini kwa msimu wa 2020-2021. Hii ni kutokana na kushindwa kuingia na kudumu katika kikosi cha kwanza. Wakati huu tukiwa tunasubiri dirisha dogo la usajili la mwezi Desemba lifunguliwe, nyota hao wamekuwa wakikosa namba katika kikosi cha kwanza kutokana na sababu mbalimbali, ambapo kocha Cedric Kaze aliweka wazi kwamba wale ambao wanakaa benchi bado uwezo wao haujawa bora sana. Yanga imekuwa imara zaidi kwenye safu yake ya ulinzi inayoundwa na Bakari Nondo Mwamnyeto na Lamine Moro. Hadi sasa ligi ikiwa katika raundi ya 14, safu hiyo imefungwa magoli 5 tu. Habari zinaelezea kuwa nyota hao sita watatolewa kwa mkopo kwenda timu mbalimbali ili wapate nafasi na kuimarisha viwango vyao zaidi. Wachezaji wanaotajwa ni pamoja na Juma Mahadhi, Adeyum Saleh, Waziri Junior, Paul Godfrey Boxer, Saidi Juma Makapu na Abdalla Shaibu Ninja. Hadi sasa vilabu wanavyoenda nyota hao bado havijawekwa wazi, lakini wakati huo huo Yanga nao mpango wa kuongeza mastaa wachache kikosini hapo ili kuendeleza na kukoleza mbio za ubingwa ambazo wamezianza mapema na hadi sasa wapo kileleni wakiziburuza timu 17 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, matokeo na msimamo, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.